Nondies bado wana claim RFUEA ni the home of Nondies, na sio mimi nasema, inasemwa hivyo na the fans na pia results za hii game, na Quins wako partly to blame for that kwa sababu wali commit some fouls zenye I thought zilikuwa unnecessary, especially ukiconsider hizi fouls zilikuwa within kicking range, na Fidens alikuwa very excellent kwa hizo kicks, na hizo kicks I think ndio zilikuwa the difference maker kwa hii game, na hizo ndio zilipatia Nondies the 10 point win in this game. And the game naweza sema ilikuwa competitive, walikuwa wanaenda back and forth as much as Nondies walikuwa na territorial dominance, na pia hizo turnovers walidrive kwa hizo turnovers sana, and their defense pia ilikuwa fiti. But then naweza sema no, Quins wameniimpress in that I think with maybe a season to go watakuwa na a very competitive team. They have a solid team at this moment. Kwa hii result, it's a respectable result for them. Na for Nondies, I think ilikuwa necessary comeback, especially from the beginning of the season ilikuwa very shaky, especially ile result ya mwisho. But this time around naweza sema wamejiredeem, na moving forward I think it's safe to say that wame make playoffs. At this point I think Quins ndio walikuwa their biggest threat ya kuingia playoffs. I think Nondies now wako solidified na wamesolidify hiyo the sixth place ya playoff.